Wafanye kazi TPA pamoja na TITS wanapata lawama nyingi sana na wateja wetu, mpaka wengine tunaona kama wanaweza kutukimbia kwa sababu ya kuwa na mfumo dhaifu ambao mara nyingi umekuwa unakuja unashuka chini kimtandao au unazima kabisa. Sasa wateja wa Tanzania siku hizi wanafuatilia mwenendo wa uendeshaji wa bandari zetu. Wanafika mahali wanakuta wanakuwa na mashaka kwamba hii kuzima zima hii inawezekana pia kuna mtu wa TANCIS na wa bandari wanatengeneza mambo yao. Kwa nini mtambo una cease kufanya kazi? Kwa nini mtambo unazima tukiwa tuko well financially, kwamba tunaweza tukanunua standby generator kama tatizo la umeme, kama tume experience hivyo na tunapoteza fedha, kwa nini tusiharibu, tusiondoe mfumo tukaweka mfumo mwingine, vitu vya namna hiyo.
Nashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu. Labda kwa kujibu ni kwamba huu mfumo wakati unatengenezwa mara ya kwanza ulitengenezwa kwa ajili ya matumizi ya forodha. Lakini napenda kuhakikishia Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwamba wafanyakazi wa bandari wanaingia kutumia huu mfumo karibu zaidi ya 1000. Wafanyakazi wa meli wanatumia huu mfumo, mawakala. Kwa hiyo huu mfumo tulitegemea labda mamlaka ya bandari wawe na mfumo wao unaitwa TOS, Terminal Operating System. Kwa hiyo akituma taarifa ya mzigo inayoshuka kwenye meli afanye kwenye mfumo wake, alafu mfumo wa forodha upate tu taarifa ili kwenda kwenye next step. Kwa hiyo wote wanafanya kupitia huu mfumo. Akitoa ripoti ya kuingiza mzigo kwenye meli anatuma kwenye huu mfumo. Akitoa mzigo bandarini anatuma kwenye huu mfumo. Tumemtengenezea ile extension code. Kwa hiyo uwezo wa mfumo na malengo yaliyotengenezewa umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo Mamlaka ya Mapato kwa kulitambua hilo imeanzisha mradi unaitwa High Availability Data Center. Sisi tunategemea kabisa kwamba tukipata hiyo support na huu mfumo ukawekwa kwenye facility ya kisasa kulingana na mahitaji ya sasa hivi, hili tatizo halitakuwepo. Kwa hiyo labda kwa nafasi hii, labda kwa niaba ya wenzangu, labda ningeomba kama tukiweza kupata hiyo support ikafanyika kwa haraka, nadhani hii changamoto itaisha, na nafikiri mkurugenzi anaweza akanisaidia.
Kuna kitu umekizungumza hapa kwamba bandari wanautegemea mfumo huu wakiwa na uwezo wa kudevelop mfumo wao ili waendeshe operations zao, ili wao waweze kutoa taarifa tu huko kwenu. Lakini sasa wamesababisha transactions zao zinazofanywa na watu zaidi ya 1000 zote zipite hapa. Kwa hiyo inawezekana hiyo kwa sababu ya load kuwa kubwa imefanya mfumo kubeba mzigo mkubwa ambao uko nje ya uwezo wake, si ndio maana yake?
Maana yake ni kwamba sasa mfumo unatarajiwa utunzwe kwenye eneo ambalo lina uwezo mkubwa zaidi kuliko ile iliyokuwa imekuwa planned kabla.
Nini ushauri wako kwa mamlaka ya bandari?
Tungeshauri kwanza wakamilishe huo mfumo wao wa POAS na TOS. Wakiukamilisha kwa wakati itasaidia sana kwamba zile operation zao zitaenda kwa spidi, lakini vile vile itasaidia sasa kuweza kufanya kazi kwa ufanisi tofauti na sasa hivi ambapo wanategemea kufanya kwenye upande wa mfumo wa forodha.
Kuna mtu wa bandari amekuja hapa na sisi. Ya, mkurugenzi yupo. Hebu umeisikia hiyo?
Mheshimiwa, kwa ruhusa yako nilikuwa namwomba director wa Dar es Salaam Port atujibu swali.
Sawa.
Asante. Kwa niaba ya mkurugenzi wa bandari wa Mamlaka ya Bandari Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, huo mfumo wa TOS mwanzo ulianza ulikuwa unafanywa na mkandarasi, lakini ikatokea issue za corona na nini, kwa hiyo watendaji wetu wa ndani wa ICT wameanza kudevelop huo mfumo na sasa hivi uko kwenye hatua hiyo kabla ya kuanza kutumika rasmi. Kwa hiyo ndio iko kwenye huo process ambao na huo mfumo hata ukamilika ndo hata electronic single window system ita connect kwenye ule mfumo wa bandari. Kwa hiyo tunategemea user acceptance test ikishakamilika, then huo mfumo mara moja unategemewa kuanza takriban either mwezi ujao watakuwa wameanza huo mfumo mwezi ujao.
Huo mfumo utakaoanza mwezi ujao mnahitaji kufanya kazi pamoja na TRA na mfumo huu wa TANCIS au nyewe mnajitegemea?
Yeah.
Labda mmetoa tu package fulani ndio mnaileta huko kwa ajili ya taarifa zao. Nini function yake kati yenu na nyie? Nini connectivity yenu kati ya nyie na TRA?
Kwa sababu ule mfumo lazima kwanza utakuwa unategemea utafanya kazi sisi wenyewe kwetu kwenye mifumo yetu, lakini bado itatakiwa tu ufeed information TANCIS.
Ndio.
Kwa mfano tunavyotoa mzigo getini, lazima uifahamishe huu mzigo BL namba hii unatoka, ili TANCIS iweze na yenyewe kuupdate. Tofauti na sasa hivi sisi tunaingia kwenye mfumo wa TANCIS kutoa mizigo ilivyo.
Yaani nyie mpaka muingie huko TANSIS ndio mtoe mzigo.
TANSIS kutoa kutengeneza gate out wenyewe utasimama.
Bila hiyo haiwezekani. Lakini hii ambayo mnaidevelop itaanza mwezi mmoja ujao, itasimama yenyewe.
Yeah, utasimama wenyewe
Na kwa hiyo tutaondoa usumbufu sasa ulioko.
kwenye workload ya TANSIS.
Na sasa TRA watakuwa walaumiwi tena na nyie.
Yeah.
Maana nyie mnawalaumu sana TRA. Mbona unaogopa kusema hilo?
Hapana. Unajua tatizo kwa nini TRA anaweza kana laumiwa? Kwa sababu ni kama vile the other side sisi TPA tunavyolaumiwa. Chochote kikitokea TPA.
Sasa mimi nakuuliza wewe unashindwa kuconfirm kwamba nyie mnawalaumu sana TRA.
Like
Sema ndio.
ndio kwenye issue ya mfumo hapo tunalaumu, lakini tunafanya kazi pamoja.
Sawa sawa. Well, malengo yetu serikali na ziara yangu hii ni kutaka kujua tunafanya nini serikali ili taasisi zetu hizi zifanye kazi effectively. Tunataka msomane ili ya maeneo yote ya taarifa zinazotakiwa TRA kwa operations za TPA lazima zipatikane. Kila kitu ambacho TRA mnahitaji kutoka TPA lazima mkipate. Kama mnachaji basi ingie kwenye kumbukumbu kwamba tumeshafanyiwa malipo. Kama mnaweza kuauthorize kitu ili TPA waruhusu wa release mzigo, nyie muweze kupitia mfumo huo na usomane. Lakini pia tunataka mfumo wenyewe uwe madhubuti. Leo hii tunapata shida na wateja watuamini nje, kwa sababu sisi huku serikalini hatujakaa vizuri. Naposema serikalini, maana mamlaka yetu ya TPA na nyie mamlaka yetu ya mapato hamjakaa vizuri. Kunatengeneza delay kule, na kila tukija hapa tunaambia tu TANSIS, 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 na kila mmoja analalamikia hiyo. Hata TTC leo nimemuuliza anasema TANSIS. Ungekuwa pale ndio wewe. Mimi nimemwona mkurugenzi, nimemwonea huruma mkurugenzi anajibu maswali kumbe ya kwako, kwamba hili dubwasha lako hili linalaumiwa kweli. Sasa tunataka mifumo hii irahisishwe, kila mfumo ufanye kazi yake bila ya kufail kwa sababu ya load ya wateja au watumiaji. Kama mnaweza kupandisha uwezo, mfanye hilo ili tuondoe lawama za failure ya bandari kule chini. Lakini kwa kuwa wao wako kwenye hatua mzuri ya kudevelop mfumo wao wa TOS na hiyo nini POS, nadhani sasa tutafika hatua nzuri. Kama hilo ndio jibu, nataka niondoke hapa nikijua kwamba kuanzia tarehe fulani mamlaka bandari itajitegemea kwa mifumo. Kuanzia tarehe hiyo failure ya TANSIS itakuwa imepungua kwa sababu load ya bandarini imepungua. Umesema hapa kule kuna unganisho la watumishi 1000, maana wote wanaingia humu ndani. Haya, na wewe wa kwako wa nchi nzima, TANSIS nani wapi TIS nao inawezekana pia hata TASAC wana operate hapa wote. Sasa lazima kama capacity ya mtambo huu ni ndogo, itashindwa tu kufanya. Lakini naambiwa huwa mtandao unakuwa chini. Kwa nini mtandao unakuwa chini? Wakati mwingine umeme unakuwa haupo. Kwa nini mnashindwa kupata umeme? Kwa nini maeneo haya yako hivyo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli wakati mwingine network inakuwa chini na hiyo inatokana na network provider, wale service providers ambao ni TTCL, labda Vodacom na watu wa namna hiyo.
Ambaye ni nani?
Hapo ndipo unakuta
Wangapi wanahudumia nyie
ni TTCL ndio wa msingi.
pekee
Sasa akiwa chini tunakwenda kwenye nini, kwenye hao service provider wengine. Kwa maana hiyo ile time ya kuswitch sasa kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine ndio unakuta inakuwa kuna shida hiyo.
kutoka A kwenda B?
Lakini labda Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo imeelezwa mwanzo kwamba mfumo wa TANSIS ndio mfumo mkuu, ndio mfumo mama. Ndio sababu unakuta bandari nani wanachukua hapo. Lakini sasa hivi tunayo hiyo single window ambayo ndio bado iko kwenye process ya kuwa developed. Ikisha kuisha, na ndio sababu inaitwa single window, ni dirisha la pamoja ambalo mifumo yote itabebwa sasa katika nini, katika mfumo huu tutakapokuwa tumeukamilisha kamili kabisa, ambao IGA ndio wanashughulikia kiufundi.
Waliwaambia wanakamilisha lini?
Huyo ndio eGA. Hebu tuambie mfumo huu mnakamilisha lini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mfumo uko katika awamu na sasa awamu ya kwanza ni operational ambayo ina wakala wa forodha 489. Awamu ya pili ambayo inahusu cargo management na itagusa sana upande wa TPA, yenyewe inaanza kufanyiwa majaribio mwezi huu. Baada ya majaribio hayo tutaanza ku roll out sasa. Wakati huo kama alivyosema wenzetu wa POAS nao watakuwa tayari. Na single window kama alivyosema DCG ndio mfumo ambao utaunganisha taasisi zote na itakuwa ni dirisha moja kwa wakala wa forodha. Akiingia pale bila kujua kwamba anadili na nani, atafanya kazi yake alipokaa na kila kitu kitakwenda salama. Na kutakuwa na monitoring za KPIs, nani anachelewesha tutamjua kwa sababu kutakuwa na visibility kutoka kwenye single window.
Unajua ninapowauliza eGA, TRA, bandari, hizi ni taasisi zetu ndani ya serikali. Sisi hatuwezi kukubali tuwe tunalaumiwa na nyie mpo, na kila sekta inatakiwa kuwajibika ili tufanye kazi ya kuwahudumia hawa wateja wetu, na hii ni sekta ya fedha, ili tufanye kazi ya pamoja. Kwa hiyo kila mmoja ajue jukumu lake na mjue nia ya serikali. Unajua tunaposema serikali, kama huku tulimo ndani tunazungumza lugha yetu moja, tunakosoana hapa ndani, tunapeana mielekeo hapa ndani. Mimi nikitoka hapa, ni matarajio yangu kwamba kamishna mkuu wa mamlaka hii, mkurugenzi mkuu wa TPA, mkurugenzi mkuu wa TASAC, lakini pia na wewe mkurugenzi wa eGA, mkae pamoja muone hii tunakwendaje. Kwa nini TANCIS ina fail? Kama huyu TANCIS anaweza kuoperate vizuri, tukawa comfortable, no problem, lakini hatujawa comfortable. eGA wataalamu mmeshaona kwamba nyie hamko comfortable, ngoja tuwatenganishe au tuwaunganishe kwa kupandisha uwezo mfumo wetu mzuri. Tusiache hili jambo likaendelea, na msikubali sisi tukarudi tena hapa. Leo tumetumia nafasi hii kuja kuelezana ndani ya serikali, kimsingi tu kwamba kila mmoja sasa anatakiwa kuwa busy. Waziri wetu ana mambo mengi, tuna mambo mengi ya kufanya. Sasa msimletelete tena humu ndani kama ambavyo mimi nimeamua kuja, ndio kwanza naingia humu. Sasa msiniruhusu mimi niingie tena. Mimi nikiingia hapa ndani nitabeba na kompyuta na kila kitu. Tondoke na mtu nabeba na kompyuta. Kwa hiyo muhimu zaidi
Shughulika na muunganiko wa taasisi nyingi sana, na ndio maana tuliamulia kuiweka hii Tanzania Electronic Single Window System. Sasa kwa sababu wahusika wawili wakubwa ni TRA na TPA, wao ndio secretariat wa kudevelop hii. Tumefanya hiyo makusudi ili waweze kuongea na kuratibu hii kitu vizuri. eGA ndio anayefanya huduma za kifundi, na kwa sababu taasisi ni nyingi sana, ofisi yako ndio huwa inakuwa mwenyekiti. Kwa hiyo tunafanya hiyo mikutano, huwa tuna review hiyo kitu. Tulikuja hapa tukakagua ile majaribio ya kwanza ambayo tuliona yanakwenda vizuri, tukatoa idhini phase 2 iendelee.
ndio
Sasa tumeambiwa kwamba mwezi ujao tena wataanza ingine. Tutakuja tena kufanya huo ukaguzi ili tuhakikishe kwamba changamoto na uratibu unakuwa kamili ili tuweze kuongea, kwa sababu wasipoongea ndio yanakuja hayo mambo ya kulaumiana, na kwa sababu wao ndio secretariat, basi watakaa pamoja na sisi tutawasimamia ili wasilaumiane bali washirikiane.
sawa. Haya, tulikuwa na issue ya meli nyingi, kaambiwa TASAC ndio wahusika. TASAC mpo?
Mheshimiwa.
Nyie TASAC mimi nakuja bandarini, nyie hamjui kama ni wadau wakubwa, kwa nini hamkuja?
Mheshimiwa, hatukuwa na taarifa ya
Ndio hiyo hiyo kwamba mzungumzi lugha moja.
na hivi nimepigiwa na
Sikutarajia mimi nakwenda TPA alafu mtu wa TASAC asiwepo. Haya, kuna meli kule 14. Nimeuliza kwa amesema hizo za TASAC haijatoa vibali kuingia bandarini. Niambie unafanyaje kazi ukiwa una mzigo mkubwa kule na umekaa tu umetulia kwenye jengo refu, tena unawaona kwa mbali watu wako. Kwa nini tuna meli nyingi pale? Tunapata lawama. Inaonekana bandari yetu haifanyi kazi vizuri, inachelewesha meli, tunatengeneza bili unnecessary kwao.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili swala tunaweza tukalieleza kwa sura kama tatu hivi.
Ndio.
Sura ya kwanza, kuna meli ambazo zinapofika nje zinakuwa hazijawa tayari. Hazijawa tayari kwa maana ya nyaraka zao kukamilika kama wadhibiti, na tukagundua kwamba masuala haya yanakwenda nje hata ya mipaka ya udhibiti wa TASAC. Kwa hiyo tulimshirikisha Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchukuzi, na tarehe 26 tulikuwa na kikao tukajadili hayo na hatua tumeanza kuzichukua, hasa zile zinazohusu utendaji. Kule bandarini utendaji kama haukuwa mzuri, mzigo ukisongamana mle ndani, kiutaalamu siku zote lazima utakuwa na spillover effect kwenye upakiaji na upakuaji wa meli. Kwa hiyo ina maana hata zile zilizotuwezesha kushindana na bandari za jirani Mombasa na nyinginezo. Kwa hiyo hali hiyo ndivyo ilivyo, lakini chini ya uongozi wa Katibu Mkuu wa Uchukuzi tunalifanyia kazi, tunadhani litaisha baada ya muda mfupi tu.
La kurundikana meli
Meli kule nje, lakini pia kuondoa mzigo bandarini, kwa sababu ukibaki mzigo mwingi bandarini lazima na meli zitasongamana, kwa sababu kunakuwa na impact kwenye.
kama bandari leo capacity yake ya kupokea mizigo ni ndogo, inasababisha mrundikano wa meli, tuwaambie kama tunajenga yadi zetu hizo tatu ziko kwenye construction, zitapokamilika meli zote zitashusha kwa wakati. Kama sisi lazima tu avoid mapema kwa kuingia kwenye jamii na kuambia nini tunakifanya, lakini hasa tulipokuwa tunaulizana chances ndio shida, na wewe shida kwa sababu una meli 14. Sasa mimi nimeshasema tu wewe kama hiyo uchaguzi wako. Kwa hiyo kamishna mkuu wa TRA, changamoto ni hiyo na wataalamu wetu wametuambia. Kwa hiyo hiyo hakikisha una watu wa bandari, Mheshimiwa Waziri yupo hapa, yeye anajua atasimamia process ya kukamilisha ile mifumo miwili ya bandarini ili baadaye muweze kufanya kazi kwa pamoja. Kama kuna eneo linahitaji kuimarishwa, hawa TTCL waonwe, wajue kwamba sisi hapa tuna kazi kubwa. Tukiluzi saa moja tutapoteza vitu vingi sana. Watu wengine huko wanasema hawa wanazima makusudi ili makontena yao yatoke, na wamesema makontena 500 yametoka juzi. Makontena 500. Kama makontena 500 yangetoka kusingekuwa na congestion. Yaani kama nyewe mnazima ili mpitishe ya kwenu pale pasingekuwa na foleni. Sasa kama foleni bado ipo, maana yake hakuna container limetoka. Sisi tufuatilie tu kwa nini makontena yanatoka usiku usiku. Tumtafute huyu ambaye ana facility makontena usiku usiku. Kwa hiyo haya lazima tuya avoid sisi kama serikali. Tujenge trust kwa watu wetu, kwa sisi kuwa makini na maeneo yetu na kutafuta solution ya maeneo ambayo tunataka tuyafanyie kazi. Hii ilikuwa ni message ya jumla kwenu, na nadhani nihitimishe ziara kwa kusema kwamba tumepata maelezo hayo. Naamini ujumbe wangu nimeutoa. Muendelee. Nataka improvement. Next time tukija tuje tuone tu kwamba baada ya kudevelop tumeweza ku raise income kwa kiwango fulani, tuone kwamba kweli tumefikia hatua nzuri. Unajua wataalamu mko busy, makompyuta yote haya, umakini, kuona, kufuatilia na kila kitu, na tunawategemea. Lazima tufanye hivyo, kila mmoja kwa nafasi yake afanye ili tuweze kufika mahali pazuri. Kwa hiyo niwatakie kazi njema, kila mmoja awajibike kwa nafasi yake. Asante sana.